Zimebaki siku chache kati ya mechi ya Club Africain dhidi ya Dar es Salaam Young Africa ya marudiano ambayo itapigwa kule nchini Tunisia, huku Yanga wakiwa kama ni wageni, wakienda wakiwa kama wageni. Siku ya jana klabu Dar es Salaam Young Africa imefanikiwa kuondoka Dar es Salaam na kuelekea Tunisia kwa ajili ya kujiandaa mapema mapema zaidi, aidha ni kutokana kwamba wanataka kuzoea hali ya hewa na vitu kama hivyo. Sasa kupitia ukurasa rasmi wa Club Africain kuna maneno ambayo wameandika mengi sana kuhusiana na mchezo huu, wakiwa wana promote na kuwashawishi mashabiki zao ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kupata tiketi katika mchezo huu. Karibu sana, hii ni About Bongo TV. Mimi naitwa Dalan DD3, hii ni Connected ambayo nakupitisha katika mtandao wa kijamii na nikuoneshe ni kitu gani ambacho Club Africain wamekiandika kuhusiana na mchezo huu, kuwaambia mashabiki zao kwamba tiketi zitapatikana wapi na vitu kama hivyo. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, hapo chini hapo kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo, alafu kisha ibonyeza, mbele yake pia kuna sehemu ya kengele, hiyo pia ibonyeze, kwa sababu ukifanya hivyo itakuwa na urahisi mkubwa sana kwako na itakusaidia wewe kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi, na utajifunza mengi sana kupitia About Bongo TV. Karibu sana. Bwana, Club Africain kupitia ukurasa wao wa Instagram wameposti picha ambayo ni posta ambayo inaonyesha kwamba kuna mechi ya marudiano ya Club Africain wenyewe pamoja na Dar es Salaam Young Africa, kama ambavyo Yanga uaga wanafanya, na posta kuonyesha kuwa mechi hiyo itafanyika lini, saa ngapi na tiketi zinapatikana sehemu gani. Baada ya kuposti hivyo kupitia ukurasa wao wa Instagram, wakaandika maneno mengi sana kwa Kiarabu. Wameandika kwa Kiarabu, lakini mimi nikafanikiwa kutranslate na kupata maneno hayo kwa Kiingereza, zain nikatafsiri kwa Kiswahili. Acha nikuwatafsirie jinsi ambavyo wameandika. Wameandika na kusema kwamba tiketi za mechi ya pili kupitia tovuti ya rasmi ya klabu. Kamati ya maandalizi ya klabu ya Africain inawataarifu mashabiki wake kwa ujumla kuwa uuzaji wa tiketi za mechi kati ya African Club na Tanzania Young Africans unatarajiwa kufanyika Jumatano tarehe 9 Novemba 2022 saa 6 mchana katika uwanja wa Hamadi Scorpion Breds katika mkondo wa awamu ya pili ya kombe la shirikisho la soka Afrika. Itapatikana kwenye tovuti rasmi leo saa 2 hadi Jumapili usiku wa manane. Wakaandika na kusema kwamba tiketi zinauzwa kupitia tovuti rasmi za stendi zote isipokuwa Village. Kila mgeni ambaye amejiandikisha kwenye tovuti rasmi anaweza kununua tiketi 5. Tiketi zilizonunuliwa humfikia kila shabiki ndani ya saa 24 mpaka saa 48 kwa anwani ya mkusanyaji. Kuanzia Jumatano Novemba 6, 2022, mchakato wa kuuza hati za kusafiria uendeleaji katika uwanja A hadi siku ya mechi na utasitishwa kupitia tovuti rasmi ya Jumapili Novemba 6 saa 6 usiku ili ziwasilishwe kwa anwani ya mkusanyaji au passport. Huenda kwa wenye kiingilio moja kwa moja kwenye njia ya kuonyesha kitambulisho cha taifa. Wameandika hivyo nikiwa na maana ya kwamba wana promote uuzaji wa tiketi na wametaja vituo ambavyo tiketi hizo zitapatikana. Kama ambavyo mara kadhaa hapa timu za Tanzania zimekuwa zikifanya, basi na wao Club Africain Tunisia wamefanya hivyo. Ni kawaida kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo sehemu ya tiketi zitapatikana na tiketi hizo zitauzwa sehemu gani na vituo gani. Wao wanatumia mfumo wa kuuza pia kwenye tovuti, na mtu anaweza kununua tiketi kuanzia 5 na kuendelea. Na wamesema hapa kuanzia leo saa 2 basi kila kitu kitakuwa sawa, watu wataanza kupata tiketi zao na kwa namna kama hiyo, na wengine ambao wananunua kupitia tovuti wanaweza kupata tiketi hizo. Sasa kupitia hichi ambacho amekiposti Club Africain, mashabiki baadhi walienda kucomment na kuonesha ni kwa namna gani ambavyo walikuwa wamereact baada ya Club Africain kuandika hivyo. Baadhi ya mashabiki wa Club Africain wamecomment, lakini pia baadhi ya mashabiki wa Tanzania wa Dar es Salaam Young Africa pia wamecomment kuhusiana na hichi ambacho wamekiposti Club Africain, kwa maana ya kwamba wameamini. Wengine naona kama walikuwa wanatania kwamba hawaamini kama Dar es Salaam Young Africa wamesafiri na mchezo utachezwa wa marudiano hivi karibuni. Huyu anaitwa Ahmed_Gonsem, yeye amecomment kwa kusema kwamba can someone comment on Tunisians comments on the club page. Ameandika hivyo akiwa anauliza kwamba mtu anaweza kucomment kwenye ukurasa wa Tunisia, kwenye page ya Tunisia anaweza akacomment. Ameandika hivyo. Lakini huyu mwingine anaitwa Brena_boy95, yeye amecomment, huyu ni Mtanzania, yeye amecomment kwa kusema kwamba ewa, hapo nimeamini mechi ipo, maana utopolo nilikuwa siwaamini. Amini wangeweza kukimbia mechi wakisingizia walipanda ndege ya vibwengo. Hapo sasa fresh wakubwa tunahitaji muwakamue hao mbwa, wakirudi huku ligi waone chungu, yani najua hawawezi kutuangusha. Kila laheri, tutakuwa pamoja na nyinyi. Huyu ni shabiki anaonekana hayupo upande wa Dar es Salaam Young Africa, japo ni Mtanzania na ameandika Kiswahili hapo. Huyu mwingine anaitwa Hons J, yeye amecomment kwa kusema kwamba Mungu wangu, da maskini uto sasa itakuwaje? Nimeumia sana, muwasamee bwana, hicho mlichokipanga hapana kwa kweli. Nao ni binadamu kama sisi, hayo maelezo yanatisha mno.
Akiweka na emoji za kucheka. Unaona alikuwa labda anatania na kufikiri watu wengine hawajaelewa kitu ambacho amekiandika Club Africain, kwa sababu ameandika Kiarabu na mimi nimepata tafsiri hapa, nimekutafsiria, si ndio? Ameandika Kiarabu, lakini pia katika Insta pale ukibonyeza C transaction wanakuonyesha ni kwa namna gani ambavyo ameandika kwa Kiingereza. Kiingereza itakuwa rahisi zaidi kwa watu wengine kuelewa. Huyu mwingine anaitwa Sambai Buminza, yeye amecomment kwa kusema kwamba Makolo acheni mboyo nyingi. Hapa wameongea upatikanaji wa ticket, tutawapiga mtanyamaza kimya, mbumbumbu Makolo FC. Huyu ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africa, yeye amecomment hivyo kwa kusema kwamba Makolo waache mboyoyo nyingi. Hapa wameandika upatikanaji wa tiketi. Naona amekuwa akielezea hichi ambacho amekisema huyu shabiki mwingine hapo juu kwamba wameandika kuhusiana na uuzaji wa tiketi na sio kitu kingine. Watawapiga mtanyamaza kimya mbumbumbu. Huyu mwingine anaitwa Ashraf.vz, yeye amecomment kwa Kiarabu, amecomment hivyo, lakini comment ni nyingi. Huyu mwingine anaitwa Ismail Warioba, yeye amecomment kwa kusema kwamba asalamu alaikum, muwapige kama kipanga wala mihogo wao, ameandika hivyo. Lakini mwingine anaitwa Mshahara.i, yeye amecomment kwa kusema kwamba kama utaangalia vizuri wanasema watawafunga 9 au 5, wengine wanasema 6. Chini wamemaliza hapo, miogo chagueni wenyewe. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika, ikiwa maana kwamba kitu ambacho amekiandika Club Africain ni kwamba wachague watawafunga 9, 5 au 6. Huyu mwingine anaitwa I am Baraka Official, yeye amecomment kwa kusema kwamba all the best my club, najua mtawapiga kama ngoma, ameandika hivyo. Ni shabiki wa Dar es Salaam Yanga Africa inaonekana. Huyu mwingine anaitwa Mbwete_fighter, yeye amecomment kwa kuweka hashtag, amesema kwamba tunaenda kuwapiga kwenu, sisi ndio Yanga, akaweka na emoji ya moto. Huyu anaitwa The Alamri, yeye amecomment kwa kusema kwamba kumekucha wanangu, hao wahuni msiwaache wajomba, yeye amecomment hivyo. Lakini hizi comment nyingine, huyu anaitwa Mjase Husna, yeye amecomment kwa kusema kwamba najua tu hapo mmesema hao uto tunazika huku huku, akana moja ya kucheka akiwa anatania. Lakini mwingine anaitwa Hani Obe, yeye amecomment kwa kusema kwamba mtakufa nyingi huko, do hizo picha zao zinatisha hawa watu au mafuvu, amecomment hivyo. Mwingine anaitwa Alex Conrad, yeye amecomment kwa kusema kwamba najua hizo tickets zitaisha mapema sana, huku mlimwagia maji, sasa sijui huko mtamwagiwa nini na nyie, amecomment hivyo akiwa na maana kwamba Dar es Salaam Young Africa kuna video ambazo zilikuwa zinatembea katika kurasa rasmi wa Club Africain kuwaonyesha wakiwa wanamwagiwa maji. Sasa yeye anasema kwamba huko waliomwagiwa maji, je, huko watamwagiwa nini? Hivyo bwana. Huyu mwingine anaitwa Jackie_Hunchori, yeye amecomment kusema kwamba tunategemea mwafunge Miogo FC hao zisipungue 5 inshallah, amecomment hivyo. Hizo ni comment chache kuhusiana na hichi ambacho amekiposti Club Africain katika ukurasa wao wa Instagram, wakiwa na promote namna ya kupata ticket kwa mashabiki zao, na vile vile wakiwa wanaonyesha vituo maalum ambavyo tiketi hizo zinaweza zikapatikana. Na baadhi ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa wamecomment hapo kwa kuambia kwamba watapigwa kama ngoma, na vile vile wengine wakiwa wanasema kwamba timu ya Dar es Salaam Young Africa itashinda, itapata ushindi huko Tunisia. Mimi nawatakia kila laheri timu ya Dar es Salaam Young Africa kwa sababu ni timu ambayo inawakilisha kimataifa katika kombe la shirikisho. Amebaki Yanga tu, lakini pia kombe la klabu bingwa Afrika amebaki Simba. Tunawatakia kila laheri Dar es Salaam Young Africa, na pia Simba kuna hatua makundi, nawatakia kila laheri. Hii ilikuwa ni Connected ya About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan DD3, sauti ya mjumbe burudani ndio ambayo ulikuwa unaisikia. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, fanya hivi, hapo chini hapo kuna sehemu imeandikwa subscribe, bonyeza hiyo. Alafu kisha bonyeza mbele yake pia kuna sehemu ya kengele, hiyo pia bonyeza, kwa sababu ukifanya hivyo itakuwa na urahisi mkubwa sana kwako na itakusaidia wewe kupata taarifa zetu nyingi kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi, na utajifunza mengi sana kupitia About Bongo TV kwenye Connected Campus Talk, chocho za mitaa pamoja na copy and paste. Like, subscribe, share, vile vile usiache kubonyeza kengele yako, utapata mengi sana. Mimi naitwa Dylan DD3 na hivyo ndivyo ambavyo na sign out.
About Bongo TV.